Ukiangalia akaunti za mabrandi makubwa duniani, zile akaunti zina followers wengi sana. Angalia akaunti kama ya Adidas, angalia akaunti ya Nike, angalia akaunti ya Rolls Royce, angalia akaunti labda ya Coca-Cola. Kwa nini? Kwa sababu zile brandi kubwa duniani zinakuwa hazisahau message yake, hazisahau lengo lake, hazisahau sababu watu wanaofuata. Nakupa mfano. Ukiangalia akaunti kama Adidas na Nike, zile akaunti ziko pale kwa sababu ya kuwasifia wale wachezaji wakubwa duniani, wana michezo wakubwa. Utaona wanawaposti wachezaji wakubwa, waloshinda, walofanya vizuri na kadhalika. La kwanza. La pili, ukiangalia akaunti kama vile sijui Gucci, angalia akaunti kama vile zinazungumza kuhusu urembo, upekee. Akaunti kama vile Fendi zinazungumza kuhusu creativity, ubunifu na kadhalika. So maana yake ni kwamba kama una post kwenye mitandao alafu upate followers, maana yake ni kwamba message zako zinabadilika badilika. Leo ulikuwa kijani, kesho umekuwa mwekundu, kesho kutwa kijani, kesho kutwa umekuwa pinki. You need to maintain message unaoisema. Kama unasema excellence is the best, hakikisha kila siku ni excellence is the best. Kesho ukisema excellence is the best but wamekuacha. So maana yake kuwa na consistent communication ya kitu unachokifanya from day one mpaka siku ya mwisho, usiache. Angalia account kama Adidas, angalia account kama Nike, angalia account kama ya Gucci, Fendi na kadhalika, zina communicate one thing from day one mpaka siku ya mwisho. Au umejifunza nawe, angalia account yako kwa mwanzo mpaka mwisho, utakuja kujua message zako zinayumba yumba. Ndio maana pia watu wana follow and follow, follow and follow, follow and follow. Hope umejifunza kitu. This is Dukahuru, let's all win. Cheers.